Wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Wenyewe mmeona ni mashahidi hapa kwamba tukiangalia mwaka jana na mwaka huu kuna maendeleo makubwa sana ya ujenzi wa kiwanda hiki. Kwa hiyo nikuhakikishie Mheshimiwa Mbunge na wananchi wa Njombe na Makambako na Tanzania kwa ujumla, serikali ya awamu ya sita itaendelea kutoa fedha kutekeleza miradi yote ya maendeleo ambayo ilianzishwa awamu ya tano. Na leo hii tunasema zimeshaingia bilioni 11 takriban zimewekwa katika kiwanda hiki. Kwa hiyo jambo la pili, sisi kama serikali chini ya Rais Samia Suluhu Hassan, kwa upande wa sekta ya afya tumedhamiria kuzalisha au kuongeza uzalishaji wa ndani wa dawa, vifaa tiba na bidhaa nyingine za afya. Sasa hivi 85% ya bidhaa za afya ikiwemo dawa, gloves, vitendanishi, vifaa vingine tunanunua kutoka nje ya nchi. Kwa hiyo unaponunua nje ya nchi tuna changamoto kubwa tatu. Ya kwanza, inatuchukua mpaka miezi 9 bidhaa kufika nchini. Inakotoka huko mpaka ifike bandarini Dar es Salaam, ifike Dar es Salaam ianze kusambazwa na MSD mpaka miezi 9. Kwa hiyo pia kunakuwa na kilio cha uhaba wa dawa na vifaa tiba vingine. Lakini jambo la pili, tunatumia fedha za kigeni kuagiza bidhaa za afya. Una bilioni yako 100, unataka kununua mipira hii. Sasa utakapoichenji haiwi tena bilioni 100. Nadhani mahesabu mnajua, inaweza ikawa bilioni 90, 95. Kwa hiyo tumeshapoteza bilioni 5 hapa katikati. Lakini nyingine pia ni tunaona changamoto ya uwepo wa bidhaa duni ambazo pia tunazitoa katika baadhi ya maeneo. Kwa hiyo lengo la serikali ni kufikia angalau 50% ya bidhaa za afya ziwe zinanunuliwa ndani ya nchi kupitia bohari yetu kuu ya dawa MSD. Sasa hivi nimesema ni 15%. Kwa hiyo tumejiwekea malengo 2030 tunataka kufika 50%. Na tunaenda vizuri Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na viongozi wengine. Tuna viwanda takribani 30 vya dawa na vifaa tiba vya ndani ya nchi, 11 vinafanya kazi. Tumefanya maamuzi magumu. Kwa mfano, tulikuwa tunanunua maji tiba, Waswahili tunaita drip. Tulikuwa tunanunua nchi jirani tu. Tunavyo viwanda viwili vina uwezo wa kuzalisha chupa milioni 90 za maji tiba. Mahitaji ni chupa milioni 24, 26. Kwa hiyo tumefanya maamuzi kuanzia Julai mwaka huu hatununui maji tiba kutoka nje ya nchi, tunanunua yote kutoka ndani ya nchi. Kwa hiyo haya ni mapinduzi makubwa Mheshimiwa Deusanga, tunataka kukuhakikishia. Tukianza kuzalisha hii mipira hii, wanahabari, na kwa sababu kiwanda hiki kina uwezo wa kuzalisha mipira zaidi ya milioni 80 kwa mwaka, hatutanunua tena mipira kutoka nje ya nchi. Mipira yote itakayotumika Simiyu kwa ndugu yangu Nyongo, Arusha kule, Rukwa, Tanga, itatoka Njombe, Makambako, Kidoko. Kwa hiyo mimi niwaelekeze MSD, kwa sababu pia mwenyekiti wa bodi nimekuona, kuharakisha kukamilisha hatua zilizobaki. Tunataka, nimewapeleka mbele sana tarehe 1 Januari, lakini tusifike huko.
Sukuma.
Kama tunaweza tarehe 1 Disemba tuanze uzalishaji. TMDA wako kwangu mimi. Mimi nitawaelekeza TMDA wiki ijayo, makamu kwanza hata wiki ijayo nasubiri. Kesho TMDA watakuja hapa. Kesho Jumangapi? Sasa tuwape muda wa kusafiri. Basi tupiche tu ziara ya mkuu. Watakuja hapa wakague, waseme kipi cha kurekebisha, kipi kiko sawa, ili uzalishaji, mwenyekiti nataka kuhakikishia uanze mara moja. Tusipoteze fedha hizi za serikali.
Lakini jambo jingine niwapongeze sana bodi na management ya MSD. Mmesimamia vizuri kiwanda hiki na sasa hivi angalau tunasema kuna kiwanda. Nadhani Mheshimiwa Deo Sanga sasa umenielewa. Nilipomuomba Mheshimiwa Rais asiweke jiwe la msingi. Huwezi kumleta mkuu wa nchi wakati kuna mambo bado hayajakaa sawa. Kwa sababu hapa tunazungumza bidhaa zinazogusa maisha ya watu. Lazima tujiridhishe. Sasa nashukuru mkuu wa mkoa ulinishirikisha, nikakwambia nimeridhika, sasa kiwanda kiwekewe jiwe la msingi. Kwa hiyo tunategemea kiongozi wetu mkuu wa mkoa atatoa taarifa, atakiwekea jiwe la msingi, lakini tunataka tukifungue kabla ya uchaguzi wa serikali za mitaa 2024. Mheshimiwa Rais akirudi Njombe hapa kati ya Januari mpaka Juni tunataka kiwanda kiwe kimeanza uzalishaji. Kwa hiyo mimi niwaombe na kuwaelekeza MSD tusimamie haya mambo madogo madogo, kizalishe haraka, tuokoe fedha za kigeni. Lakini nimependa maono ambayo mapendekezo yametolewa na Mheshimiwa Mtaka. Hii kazi tulianza siku nyingi. Tena tumeanza na Rais Samia akiwa ni makamu wa rais. Sisi wenyewe watatu tu, mimi, Mtaka na aliyekuwa DG wa MSD. Sisi tuna maono. Hivi kwa nini bidhaa zote zinatoka nje ya nchi? Tukamuona wa kumuonea angalau na ujinga wetu, labda kwanza tulikuwa na uhakika tuanzie kwanza kwa Mheshimiwa makamu wa rais. Akasema nimewaelewa ajenda yenu naibeba. Amefanya dina nyingi, ametualika Ikulu pale kwake pale nyumbani tunaonekana. Lakini leo nataka kukwambia Mheshimiwa Mtaka, kazi imefanyika. Mwaka jana MSD, Mheshimiwa Mwenyekiti wa mitaji ya umma, hii hela yako inarudi. Hela ya Watanzania inarudi. Mwaka jana MSD alinunua bidhaa za afya zilizotengenezwa ndani ya nchi zenye thamani ya bilioni 14.1. Bajeti ya 21 22, 22 23 zimeongezeka kutoka bilioni 14.1 hadi bilioni 39.4. Inawezekana. Na nataka mpaka tunapofunga mwaka wa fedha wa bunge, nataka angalau tufike bilioni 50. Fedha hizi bilioni 50 zinabaki ndani ya Tanzania. Kwa hiyo wawekezaji msiogope, nitawalinda na nimepata baraka za rais, kwa sababu kuna uhuni nao umeanza kuchezwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kuzuia tusinunue maji tiba kutoka nje ya nchi, bei yao ilikuwa sawa na bei yetu, wamerudi wanasema watatupa bei ya chini zaidi. Nashukuru juzi nimepata baraka za Mheshimiwa Rais. Tuendelee as long as ni viwanda vyetu vya ndani, tutawalinda, tutawabeba na tutawalea. Lakini pia nitaomba, kwa sababu sasa sio kwamba ndio mnitupandishie mabei makubwa. Ndio maana nataka kujua gharama. Lengo ni kupunguza gharama, na ndio Watanzania wakisikia nitaipata kwa wakati, lakini haya kiwanda hiki Mwanaidofi kinamsaidia nini? Gloves badala ya kuinunua shilingi ngapi? 1000 utainunua 800. Nadhani ndio tuende kwenye malengo haya. Na haya tunaafikiaje? Kuongeza production. Mkizalisha zaidi ndio gharama za uzalishaji zitapungua. Kwa hiyo Mheshimiwa Deo Sanga, na mimi nakubaliana na wewe. Kwanza hii twende kwenye mipira hiyo ya kiume, kondom, tusione aibu. Ukimwi bado upo, magonjwa ya zinaa, kisonono, kaswende bado yapo. Mimi ni waziri wa afya, nikianza kumunya mangunya maneno hapana. Yapo. Kwa hiyo tunachotaka watu bado watumie kinga. Kinga tunataka sasa iwe inatengenezwa ndani ya nchi na itatengenezwa Njombe, Idofi, Makambako. Hayo ndiyo maono yetu. Hata siku tunaondoka, Rais Samia, Ummy Mwalimu, RC Mtaka, tunasema kuna mambo tulianzisha, tunatumia almost 10 million, na hii 10 million Mheshimiwa Mtaka ni hela za Global Fund. Sijagusa hela za private sector, sijagusa hela za USAID, sijagusa hela za CDC. Kwa hiyo unaweza tukakuta mheshimiwa mpaka nakuonea wivu na mimi kama alivyosema Mwaisongole, natamani hiki kiwanda kingeenda, maana wewe ukajibusti vifaa tiba, pamba, Simiyu, lakini hapana, tunazalisha pamba kwa kweli.
Kwa jina naitwa Frank Kiluiwa, ni mkurugenzi wa kampuni ya Quality Works Group. Sisi tunajihusisha na utengenezaji wa furniture mbalimbali za maofisini, za majumbani, furniture za namna yote tunafanya, na pia Tuna design, tunatoa ushauri pia kwa wateja wetu ambao wanakuja na idea tofauti ambayo tunaweza tukampa ushauri kwamba anaweza kubadilisha bidhaa yoyote akachukua bidhaa tofauti na ile alikuwa anatarajiwa kuichukua yeye, tukampa bidhaa bora zaidi tofauti na design aliyokuja nayo yeye. Kwa hiyo sisi tunaweza kumpa kitu ambacho kicho bora zaidi. Of course tunaweza kubadilisha furniture ambazo kwa mfano kuna zishatengenezwa kipindi cha nyuma ambazo utakuta sasa hivi utakuta kuna design tofauti tofauti zinabadilika badilika. Kwa hiyo sisi tukishaletewa zile sofa tunazimodify, zinakuwa mpya, zinakuwa vile ziko smart, yani zinakuwa za kisasa. Anataka kutupata sisi, anaweza kutupigia kwa 0769 18 59 98.